Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Leo ni Desemba 28 na kichwa cha somo kinasema chanzo cha nuru. Fungu ni katika Yohana 12 fungu la 35, imeandikwa, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tuelewe kile ambacho unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo, amina. Injili ya Kristo ina nguvu nyingi na ina uwezo mkubwa wa kupenya. Katika siku ya Mungu hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuwa na udhuru kwa ajili ya kujifungia katika maslahi yake binafsi. Kuna kazi ya kufanywa kwa ajili ya kila akili na kwa akili ya kila mkono, kazi inayofaa kwa ajili ya akili na uwezo mbalimbali. Kila mmoja ambaye ameshikamana na Mungu atatoa nuru kwa wengine. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye hana nuru ya kutoa, ni kwa sababu hana mshikamano na chanzo cha nuru. Kwa hiyo, sio jambo la kushangaza Mungu hatembelei makanisa kwa ushirikiano mkubwa zaidi wa nguvu zake. Kwa sababu idadi kubwa ya watu imejifungia wenyewe, wamegubikwa na maslahi yao wenyewe ya kibinafsi. Ndiyo maana utakatifu wao umezidi kuwa dhaifu na wanazidi kukuza roho ya ubaguzi na kujijali wenyewe. Lakini kwa kufanya kazi kwa ajili ya wengine, wangezifanya roho zao kuwa hai daima. Ikiwa wangekubali kuwa watendakazi pamoja na Yesu, kungeiona nuru katika makanisa yetu ikiangaza siku zote kwa mwanga mkali zaidi na zaidi, ikirusha miale yake huko na huko na kunyifanyiza ipenye giza lililopo ng'ambo ya mipaka yetu. Laiti kama kanisa lingeamka na kuvaa mavazi yake mazuri, haki ya Kristo, badiliko kubwa kiasi gani lingeonekana katika mvuto wake na katika hali yake ya kiroho. Wivu na kutafutana makosa, kuumia mioyo, kijicho na utengano, kupigania ukubwa vyote vingeisha. Kushikamana na Kristo kwa karibu na utume wake wa upendo na rehema kungeleta mshikamano miongoni mwa watendakazi, mwa mmoja mmoja na mmoja kwa wenzake, na kusingekuwa na nafasi ya kulea maovu haya ambayo ikiwa yatapaliliwa ni laana ya kanisa. Kwa kuelekeza nguvu kwa kazi ya kuokoa roho, watachochewa kuwa na utakatifu na usafi zaidi wao wenyewe. Kungekuwa na umoja wa kusudi na uokovu wa roho za thamani ungeonekana kuwa na thamani kubwa kiasi kwamba tofauti ndogo ndogo zingemezwa kabisa. Bwana anawajibisha makanisa kwa roho ambazo wanaweza kuziokoa. Ikiwa watu wake wangejiona kama Mungu mwenyewe anavyowaona, wasingedumu kuangalia majukumu na makosa yao mbele yao. Aibu ingewazidi nguvu. Ikiwa mnadai kuwa watoto wa Mungu, basi ninyi ni walinzi wa ndugu zenu. Mungu ameweka kwenu amana ya ukweli mtakatifu. Kristo anayekaa ndani ya kila mshiriki wa kanisa ni kisima cha maji kinachobubujisha uzima wa milele. Ona hatia mbele za Mungu ikiwa hufanyi juhudi yoyote kwa kadiri unavyoweza kuyagawa haya maji ya uzima kwa wengine. Review and Herald, Oktoba 12, 1886. Tafakari zaidi, ni mibaraka gani kutoka kwa Mungu ambao kanisa langu linauhitaji sana?